Jijini Dar es Salaam. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameteua wajumbe wa tume ya kuangalia jinsi ya kuboresha taasisi za haki jinai nchini inaongozwa na mwenyekiti Jaji Mohamed Osman Chande na makamu mwenyekiti katibu mkuu kiongozi mstaafu Balozi Osman Ombeni Seif. Wajumbe wengine walioteuliwa ni Jaji Daktari Elias Mbuki Fresh, mwanasheria mkuu wa serikali Daktari Laurent Filimona Ndumaru, katibu mkuu utumishi Saidi Ali Mwema, mkuu wa jeshi la polisi mstaafu Balozi Ernest Jumbe Mangu, mkuu wa jeshi la polisi mstaafu Daktari Edward Gamaya Hosea na rais wa chama cha wanasheria Tanganyika. Wengine ni Saada Ibrahim Makungu, askari polisi mstaafu, Omar Isa, mwenyekiti wa bodi ya TANESCO, Baraka Leonard, afisa mwandamizi ofisi ya rais, na Yahaya Hamisi Amadi, mkurugenzi utafiti katika chuo kikuu Zanzibar na rais mstaafu wa chama cha wanasheria huko Zanzibar. Ni katika panga pangua ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameendelea katika panga pangua ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameendelea katika panga pangua yake Tanzania. Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua mjumbe wa tume ya kuangalia jinsi ya kuboresha taasisi za haki za jinai nchini inaongozwa na mwenyekiti Jaji Mohamed Osman Chande na makamu mwenyekiti katibu mkuu kiongozi mstaafu Balozi Ombeni Yohana Seif. Na taarifa kutoka huko jijini Dodoma, waziri wa kilimo Hussein Bashe amepiga marufuku uuzaji wa mbolea wanaotozwa wakulima tozo yoyote wakati wanaponunua mbolea ya ruzuku. Waziri Bashe ameendelea kutoa maagizo hayo vijijini Vwawa mkoa wa Songwe baada ya wakulima kulalamika kutozwa fedha za kupakia na kupakua mbolea. Waziri Bashe amesema mkulima anatakiwa kulipa fedha za kununulia mbolea ambayo na serikali italipa ruzuku ili kuwapunguzia wakulima gharama za uzalishaji. Taarifa kutoka jijini Dodoma, akiwa huko mkoani Songwe, waziri wa kilimo Hussein Bashe amepiga marufuku uuzaji wa mbolea kwa kuwatoza wakulima tozo yoyote wakati wanaponunua mbolea ya ruzuku. Na katika michezo na burudani, timu ya Dar es Salaam Young Africa imeweza kudraw na Singida Big Star huko Zanzibar katika kombe la Mapinduzi. Goli la Dar es Salaam Young Africa liliwekwa dakika 31 na Bryson, huku Kazadi akiifungia timu ya Singida Big Star. Dar es Salaam Young Africa wanaaga mashindano kwa tofauti ya mabao ya kufunga na kufungwa, na sasa timu zilizofuzu nusu fainali ni Azam matajiri kutoka Chamazi, Singida Mlandege na Namungo. Wao ndio wanakwenda kucheza nusu fainali ya kombe la Mapinduzi mwaka 2023, huku Simba na Yanga wakiwa wameondoshwa mapema kabisa katika kombe hilo linaloendelea huko Zanzibar. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.